Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu mzee amezoeanga kuongea upuzi, kuongea takataka na ni mzee kubwa sana na bado ako TikTok. Video zake nimejaribu kulenga kulenga, mara anaongea wanawake, mara anaongea siasa, mara anaongea ukabila. Amependa kuongea upuzi. Sijui kama mzee kama huyu unatafuta followers uende na wapi? Unatafuta likes uende na wapi? Unatafuta famous na ujinga uende na wapi? Na nikiangalia mzee already unagonga kitu kama 50, bado kwa TikTok unaongea upuzi. Sasa anaongea mambo ya ODM. Hii chama ya ODM walio amesaidia sana na maendeleo unapelekea nani? Mali ingine napelekea Wajaka. Waluya, Waluya, Waluya. Hii wimbo umeimba, umeimba, umeimba. Hii ngoma umegonga, umegonga. Hata ngoma ikikujanga ina trend alafu inaisha. Mtu mwingine anatoa ngoma nyingine. So toeni ngoma nyingine. Umetoa ngoma ya Raila, Raila, Raila alikuwa ametutumia sisi, Raila alikuwa ametutumia sisi. Raila amekufa, hiyo ngoma imeisha. Ilikuwa Raila ODM, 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 ODM imetutumia sisi. ODM, hii wimbo umeimba. Sasa hii uko na Sifuna. Bro, si uko na Sifuna? Na Sifuna sasa ndio unasema ni kubwa kuliko ODM. Sifuna unasema yako popular kuliko ODM. Unasema Sifuna anakuwa president. Si tengenezeni chama yenu please, wacheni na ODM. Umetuimbia ODM, ODM. Mluya akifungua like yake kama ongei ODM anaongea juu ya Wajaluo. Mluya akifungua life yake kama ongei juu ya ODM anaongea Mjaluo. Kama ameenda sana ataongea juu ya Raila. Sasa Raila aongee kwa sababu ni maiti. Sasa kitu umebakiwa kuongea ni Wajaluo ODM, Wajaluo ODM. Ikiwa ni toshi Wanga Junet, Wanga Junet, Wanga Junet. Kama itoshi anaongezea Mbadi, Mbadi, Mbadi. Usikii Mluya akiongea Oparanya, usikii Mluya akiongea Oparanya, usikii Mluya akiongea gavana wao yoyote ambao hafanyi maendeleo, usikii Mluya akiongea MP wao yoyote hafanyi maendeleo. Wale ambao anajua anakuja kudress hapo kwa TikTok, ODM, Mbadi, Wanga, Oburu, hao ndio wanakuja kudress hapa. Wajaluo wanajua goons. Wajaluo siku hizo napewa shamba goons, sio napewa kama Waluo hakuna goons. Hakuna goons na Busia mzima, kaunti mzima inakontroliwa na goons. Busia mzima inakontroliwa na goons. Busia mzima inakontroliwa na goons. Hiyo Waluo haongei. Kazi yao ukikuja kuongea hapa, Osotsi amepigwa Kisumu. Sifuna ametakiwa church. Hizo ndio naongea. Busia mzima inaongozwa na ni goons. Haongei. Mzee kama huyu anakuja kuongea vitu kama hizo. Hebu usikia takataka anaongea.
Hii chama cha ODM imetutumia sana kwa muda mrefu, inatumia watu wa Western wakati wa kampeni, wakati wa maendeleo inapelekwa maendeleo yote Nyanza. Sasa kwa vile wao wameamua kufukuza Sifuna, watu wa Baluya wote tokeni hiyo chama, kwa sababu tukiangalia ODM, watu wale ambaye wamekuwa wakiunga ODM mkono miaka yote ni Wabaluya. Tukikuja kuangalia Busia ndio registered voters wa ODM wengi wako, na Busia ni kwa Wajaluo, Busia ni kwa Wabaluya, ifuatwe na Kakamega. Sasa sikizeni kabisa, wacha nikwambie wewe, ODM yenyewe haitaki kutoa mtu mwenye anagombania nini upresident. Sasa ukitaka kupata ushindi lazima
Haya, umesikia bila amesema. Amesema wale ambao wako na register wengi voters wa ODM ni Busia na Kakamega. Haya, hata Kilifi ilikuwa inaongoza mwaka yote na Homa Bay. Hizo kwa nini naongei? Mbona watu wa Coast wateti? Mbona watu wa Coast wateti? Mbona watu wa Coast wateti? Oni Waluya ndo nateta. Oni Waluya ndo nateta. Na Coast pia imetusupport hiyo mwaka enda mwaka rudi. Oni Waluya wanateta. Waluya wanateta kwa sababu kuna wivu. Waluya wanateta kwa sababu kuna ujinga. Waluya wanateta kwa sababu kuna nyege ya siasa. Waluya, chama ngapi uko nao huko Western? Chama ngapi uko nao huko Western? Si uchagueni moja na bado unatengeneza chama mpaka leo. Si Sifuna nani alimfukuza? Si tabia yake ndio alifukuzwa. Hebu wewe niambie, wewe mzee na umri yako ambao uko 60 years na bado uko kwa TikTok unaongea upuzi. Niambie SG yote ya chama ambao wanaweza ongea bila Sifuna alikuwa anaongea kwa ODM.
Nionyeshe moja kama hatafukuzwa. Nionyeshe moja. Wale wamesema sana ODM watumia, ODM watumia, ODM watumia. ODM akichagua ODM nini wabunge, hawa wabunge ni Wajaluo na Waluhya. Si ni Waluhya? Hawa wabunge si wafanyie nyinyi kazi? Si nyinyi bila unasapotanga Wakikuyu hapo unasema Wakikuyu wanajua kuchagua leaders. Watu waweze kusikia wivu kwa Kikuyu. Kwa sababu gani? Leaders hao wanafanya kazi, leaders zenu ifanye kazi. So nyinyi before you blame ODM, si blame watu wenyu ambao wamechaguliwa kwa ODM. ODM ndio ifanye kazi au ni viongozi wenyu ndio ifanye kazi? Si vile unatetenga Wakikuyu hivyo. Si unatetenga Wakikuyu, Wakikuyu si wabaya, viongozi wao ndio wanafanya kazi. Kabila zingine kama Wajaluo wako na wivu juu ya Kikuyu, wa viongozi wao wanafanya kazi. Nyinyi pia Waluo wacheni kuwa wivu na ODM. Mwambie viongozi wenyu fanye kazi, viongozi wenyu ndio ifanye kazi. ODM ni chama tu. ODM ni gari tu. ODM ni gari tu ya kubeba watu. ODM ni nguo tu ya kuvaa, kuzuia uchi yako. Mwambie mabunge yenu afanye kazi. Pesa za CDF wanapeleka wapi? Tangu Raila akufe mpaka sasa hivi basi tuonyeshe kitu umefanya. Waseme pesa sasa hivi wapeleki Raila, walikuwa wanapeleka huko. Yaani Waluhya wako na tabia mbaya hapo kwa TikTok. Kazi yao ni kudress tu Wajaluo. Mluhya akifungua TikTok yake huko group yao kwa TikTok, Mjaluo, ODM, Mbadi, Wanga, Junet. Hizo ndio vitu wanaongea. Nyinyi kwa nini ongee juu ya Oparanya? Na alikuwa nini wenyu? Kwa nini nyinyi ongee juu ya Mudavadi? Kwa nini nyinyi ongee juu ya Weta? Kwa nini ongee juu ya Sifuna wamewafanyia nini? Kwa nini nyinyi ongee juu ya magavana wenyu wamefanya nini? Ma MP wenyu wanafanya nini? Mbona tu saa yote Mbadi, Junet, Mbadi, Junet, Wanga, Mbadi, Junet, Wanga, ODM. Why? Kwa sababu hauna kitu kwa akili, kwa sababu hajui siasa.